Makosa 10 yanayokugharimu kuomba kazi kupitia Ajira Portal, portal.ajira.go.tz. Kuna maelfu ya waombaji wa kazi ambao wanajikuta maombi yao hayafiki au kukataliwa, si kwa sababu hawana sifa, bali kwa sababu ya makosa rahisi tu kwenye mfumo wa Ajira Portal. Katika video hii tutaangazia makosa haya 10 na namna ya kuyaepuka ili kuhakikisha unaomba kwa mafanikio. Namba 1, kusahau email uliyotumia kufungua akaunti. Watu wengi hujisajili kwa kutumia email kisha hawaiandiki mahali wala kuhifadhi. Wanaporudi baadaye hushindwa kulogin kwenye akaunti zao kwa sababu hawakumbuki email wala password. Matokeo yake wanalazimika kufungua akaunti mpya, na wakati mwingine mfumo unakataa kwa sababu taarifa zile zile zimekwisha kutumika. Ushauri: tumia email ulio na access nayo muda wote, iandike mahali salama na hakikisha unaweza kufungua inbox yake. Kosa la pili, kuweka namba ya NIDA isiyolingana na taarifa zako. Mfumo wa Ajira Portal umeunganishwa na NIDA. Ukijaza jina lako tofauti na lilivyo kwenye kitambulisho cha NIDA au kuweka tarehe ya kuzaliwa isiyolingana au kuweka vyeti vinavyopishana na taarifa za NIDA, mfano cheti cha kuzaliwa, mfumo utakataa taarifa zako au hautazitambua ipasavyo. Ushauri: kagua taarifa zako za NIDA kabla ya kuanza kujaza. Kama kuna tofauti, nenda uziombe zirekebishwe mapema. Kosa la tatu, kupakia passport size isiyo na vipimo sahihi. Mfumo unahitaji picha ya passport size yenye kipimo cha 300 kwa 300 pixels. Wengine hupakia picha za kawaida au zilizopigwa kwa simu bila kuzingatia ubora na ukubwa unaotakiwa. Hili hupelekea mfumo kugoma na kushindwa kusevu picha kwenye profile. Nini cha kufanya? Tumia picha passport size halisi yenye background ya blue na uhakikishe imepunguzwa ukubwa wake kuwa pixels 300 kwa 300. Kosa la nne, kutoku-update taarifa zako za NIDA. Baadhi ya waombaji wanapojaribu kutuma maombi, mfumo unagoma kwa sababu taarifa zao zimepitwa na wakati kwenye database ya NIDA. Ushauri: update taarifa zako kupitia NIDA ili uweze kuendelea. Kosa la tano, kuweka cheti cha elimu ya juu wakati kazi inahitaji elimu ya chini. Wengine wanaweka vyeti vya degree au diploma kwenye kazi inayohitaji certificate. Mfumo unachukulia kwamba hauna sifa stahiki kwa kuwa umejiondoa kwenye kundi husika la waombaji. Ushauri: soma vizuri tangazo la kazi. Weka tu cheti kinachohitajika kwa kazi hiyo. Ukizidisha unaweza kuonekana hautoshi. Kosa la sita, kutumia simu kutuma maombi. Simu nyingi haziwezi kufungua vizuri mfumo wa Ajira Portal, na hata kama zinafungua hazionyeshi kila kipengele. Hii husababisha maombi kutokamilika, kushindwa kupakia nyaraka au hata kutofikia sehemu ya submit. Ushauri: tumia kompyuta au laptop iliyo na browser ya kisasa kama Chrome na Firefox. Kosa la saba, kuomba mwenyewe bila maarifa ya mfumo wa Ajira Portal. Kuna watu wanajitahidi kuomba kazi wenyewe lakini hawajui hata mfumo unavyofanya kazi. Wanakosea hatua, wanajikuta wakituma vibaya au hata wasitume kabisa.
Hii hufanya washindwe kila mara. Ushauri: kama hujaelewa, tafuta mtu mwenye uzoefu akusaidie au tazama video sahihi zinazoelezea hatua kwa hatua. Kosa la nane, kutokamilisha profaili. Mfumo unahitaji profaili ikamilike kwa asilimia angalau 75 kabla hujaweza kutuma maombi. Ikiwa sehemu ya elimu, uzoefu, kozi au lugha hazijajazwa, hautaruhusiwa kusubmit. Ushauri: kabla ya kuanza kutuma kazi, hakikisha profaili yako inaonyesha asilimia kuanzia 75. Kosa la tisa ni kupakia nyaraka kwa fomati isiyotakiwa, mfano Word, zip na picha. Mfumo wa ajira unahitaji nyaraka kama vyeti viwe kwenye format ya PDF. Ukipakia document ya Word au picha ya WhatsApp, mfumo utakataa au nyaraka haitafunguka kwa waajiri. Ushauri: badilisha kila cheti kuwa PDF kabla ya kupakia. Kosa la 10, kutokusoma mahitaji ya kazi kabla ya kutuma maombi. Waombaji wengi hukurupuka kutuma maombi kwa kuona tu kichwa cha kazi bila kusoma vigezo. Unakuta kazi inahitaji miaka 3 ya uzoefu au kozi maalum, lakini mwombaji hana sifa hizo, hivyo anakataliwa. Ushauri: soma tangazo lote kisha jiulize, je, ninakidhi haya yote? Kabla ya kuanza kutuma maombi. Mwisho, makosa haya yamewakwamisha maelfu ya Watanzania wenye uwezo na sifa nzuri za kazi. Usiruhusu yakupate. Jifunze, fuata taratibu na chukua hatua kwa umakini. Ukihitaji msaada zaidi wa jinsi ya kutumia Ajira Portal, wasiliana nasi kwa email ya wemawako94@gmail.com kwa msaada wa karibu.